Unamwona alivyokuwa na kiburi? Hmm? Sada, ulikuwa kipofu wewe? Katika pitapita zako zote ukaona pale ndo mahali sahihi. Aya, pandisha ngazi. Nini? Sada, usinipotezee muda. Nimesha kulea na mimba, mtoto kazaliwa, bado unahitaji kunipa majukumu wewe? Huna huruma? Babake yule pale, naomba pandisha ngazi, pandisha ngazi, pandisha ngazi.
Mama, lakini
Hivi unanielewa wewe? Pandisha ngazi, pandisha ngazi. Wewe unaenda kumtia binti wa watu mimba, halafu unamtelekeza. Mimi ndo mbebe hayo majukumu? Siwezi kufanya biashara hiyo. Ujinga mlifanya nyinyi wenyewe na majukumu yenu mtayabeba nyinyi wenyewe. Kule nimesema kule, Sada. Na wewe
Mama, za huko utokako
mwanangu mzuri, ila biashara ngumu.
sio ngumu kwako tu mama. Hata mama Ana hapo bondeni analalamika sana kuwa biashara imekuwa mbaya sana. Kwa hiyo ni kwa watu wote, sio kwako tu.
Ni kweli.
Kikubwa tu kumuomba Mungu mamangu, kila kitu kitakaa sawa.
Asante mamangu.
Ila mama, toka umeondoka asubuhi, mtoto wa Sada anaumwa sana huko ndani. Anachemka vibaya mno yani.
Ameshindwa kuniambia?
Tulikuwa tunasubiri urudi mama.
Mngepiga tu simu.
Sema tu hapo ndo tulijichanganya. Ila anachemka toka asubuhi mamangu. Kama una akiba tumkimbize tu dispensary hapo.
Akiba?
Akiba ya pesa mama.
Hivi mwanangu, unataka nizungumzeje? Hmm? Nimetoka kuongea muda si mrefu, biashara ni ngumu. Haya, pesa mimi natoa wapi mama? Natoa wapi? Sada yule mtoto ana baba yake, ampeleke hapo juu tu, sio mbali. Eh? Natoa wapi?
Lakini mama, Sada mara ngapi ameenda kwa huyo bwana yake anamfukuza. Anamfukuza kama mbwa mama. Sasa msaada wake uko wapi? Naomba mama msaidie tu.
Sikiza basi. Nani wewe? Wewe sikiza basi. Haya mambo yanakaa yanazungumzika vizuri tu. Tunaweza tukakaa tukazungumza na ukanielewa. Sasa unatoka tu ghafla ndani hivyo ndio nini sasa?
Wewe usiku kucha umekataa kuniambia kuhusu Sada. Sasa hivi unaniambia eti tunaweza tukakaa tukazungumza. Tuzungumze nini? Aya, niambie Sada ni nani?
Huyu nani? Huyu Sada pale bombani pale.
Umeona unavyojingatangata? Niambie Sada ni nani?
Sasa mke wangu nikitaka kuzungumza unanitangulia kwa mbele. Huyu Sada pale bombani.
Sada ni nani?
Sada ni anauzaga maji pale, anauza maji sasa nikipitaga nasalimia na nini pale. Ndo analeta mazoea ya kutuma nani message. Lakini Sada ni rafiki tu.
Kwa message niliyoiona huna cha kuniambia. Endelea kunidanganya hivyo. Sawa? Si hutaki kufunguka? Naomba uniache mimi niende.
Hamna tu.
Twende tu tumpeleke.
Nimeshasema Nuru, sina pesa. Sina pesa. Nitoe nini? Nitoe nini sasa Nuru? Unataka nitoe kitu gani? Wewe hapo sio mtoto mdogo. Unayajua fika maisha yetu. Unajua ni jinsi gani mama yenu mnavyopambana. Sada haya ndio maisha aliyojichagulia. Ameamua kunengeneka hali ya kuwa yeye bado ni mdogo. Kakimbilia maisha ambayo yeye mwenyewe anajua kabisa mwisho wake hauelewi, hajui. Mwisho wa siku kapewa mtoto huyo hapo. Mimi nilichokifanya, niliamua mwanangu nimlee akiwa na hali ya ujauzito, kwa sababu kubeba mimba kwa umri wake kuna hatari nyingi. Mungu kamsaidia akajifungua salama, ni mzima wa afya. Haya, nianze tena jukumu la kumlea yeye mtoto wake. Mwisho wa siku mtoto kakua, ataletea mwingine, ataletea mwingine. Sifanyi huo upumbavu. Sada njoo. Sada njoo.
Mama,
Akaa hapo.
Shikamoo.
Marahaba. Elisha anaumwa?
Ndiyo mama, hata hivyo afadhali umefika. Kama una hela kidogo naomba uniazime ili nipeleke hospitali.
Unajielewa wewe? Sada, unajitambua? Hayo si ndio maisha uliyoyachagua mwanangu? Umeacha kusoma, ukaishia form 4. Hata mtihani hukufanya, mimba ndi? Eh?
Na kijana yule aliyokupa mimba ulivyokuwa mpumbavu ukaenda ukamficha ili asiende jela. Leo hii umeenda kumficha, mwisho wa siku ni nini? Anakuhudumia? Anakutunza? Nilichokifanya kwako mwanangu, nilisema ngoja nikuache kwa sababu umebeba mimba, ni sawa na mtu ambaye yuko juu ya mti, sijui anashukaje, lakini Mungu kakusaidia umejifungua salama. Sada, hapa mimi siwezi kukulelea mwanao, siwezi mama. Fanya ufanyavyo, mfuate Lameki kwake kule, mpeleke mtoto anakwao.
Lakini mama, kama una akiba msaidie tu mama, kumsema akusaidie sasa hivi.
Yeye haya ndio maisha aliyoyachagua. Sada, sitaki mwenendo wako sio mzuri. Mwanangu huyu akawa kiruka njia. Ukimwambia oh mama mimi naenda huku, mama kule, we mama ni mama wa zamani. Yeye wa kisasa, mbona sasa ukutembelea kichwa miguu juu kama yeye wa kisasa? Umeenda mbio, umeenda kujazwa litumbo huko, umezaa mtoto asiyekuwa na baba nje ya ndoa, alafu mimi bado nikulelee mtoto. Kabebe mtoto wako mpeleke kwao. Wewe si wa kisasa? Umeenda mbio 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 mbio, mwisho wake ulijikwaa. Sada, kachukue mwanao. Kamchukue mtoto mpeleke kwao, nisije nikakupiga. Kachukue mtoto wako. Wewe
Mama.
mmeachwa na baba yenu mkiwa wadogo sana wanangu. Nimewalea kwa mapenzi. Hakuna ambaye nilimnyima haki yake ya elimu. Ila nyinyi kwa upumbavu wenu mlishindwa kufika malengo yenu. Kwa nini mnanipa majukumu? Kwa nini? Liwe funzo kwake. Atakapoenda kuhangaika na mtoto wake, hata siku nyingine mkubwa akisema atakaa chini atajifikiria. Naomba utoke wewe.
Lamek. Lamek.
Hey, wewe umefuata nini tena?
Lamek. Unaniuliza nimefuata nini? Hutaki kujua hali yangu? Basi angalau hata ya mwanao. Mwanao anaumwa, hutaki kunipa hata hela ya dawa. Unadhani mimi nitafanya nini? Nimekuja angalau hata kwa wewe baba yake unaweza kunisaidia. Lamek, please.
Yaani unaongea kwa confidence kabisa eti unafikiri mimi naenda wapi na mtoto? Huyo mtoto hapo kwao hapo. Au wewe kwenu hapa mtu ulikabidhiwa na wazazi wako kwamba hapa ni nyumbani kwenu?
Lamek. Mimba alinipa nani? Au mimba nimeshushiwa ngaikuwa tumboni mwangu?
Ah, mimi nilikutuma ukahangaika hangaike huko. Mimi nishakukataa. Tangu umepata mimba ya huyu mtoto nishakwambia hii mimba sio kwangu. Ushasahau nishakwambia mimi ni nabii na zoom macho ndani. Naona kabisa niligundua kabisa huu ujauzito sio wa kwangu. Nishakwambia hiki kipanya sio cha kwangu. Kwa nini unalazimisha kwamba mtoto wa kwangu mimi?
Lamek. Unadhani mimi nitaenda naye wapi? Eh? Mama nyumbani hataki kunielewa hata kidogo kwa sababu tu ya mwanao. Leo nakuja kwako unaweza kuniambia sio mwanao. Tena namuita mwanangu panya.
Mpeleke kwa baba zake huko Panya Road huko. Mimi nilikwambia kwa date na Panya Road. Mimi nilikwambia ukazunguke na bodaboda sio na kina nani ukatembee tembee nao. Uliona raha kupata lift za bajaji. Si ndio maana yake? Sikiliza, huyu mtoto sio wangu. Mimi mtoto wangu namfahamu. Ungekuwa wa kwangu mimi ningejua. Mtoto ana mdomo kama Assemblies huyu. Huyu mtoto, hem tuone kwanza mtoto mwenyewe. Hivi. Wewe tangu lini sisi tukawa na kucha kama za kenge? Tangu lini? Tangu lini? Mtoto kabisa huyu unaona kabisa anafanana mdomo sio na Assemblies. Ona vikucha vyake. Si ngadala kabisa huyu. Ndio afanana na mimi. Ah, kwetu kuna damu kama hii. Hivi una akili timamu kweli wewe?
Lamek, unamtukana tena mwanangu.
Sasa kwani mimi ni mwanangu?
Lamek.
Nakwambia ondoka.
Sura ya haya wewe. Eh?
Huyo mwanao amekuwa Beyonce au?
Kwani mimba nimejipa mwenyewe? Imeshuka huko juu na ikaja tumboni mwangu. Si umenipa haya ya mimba. Leo unakuletea kiumbe chako unaanza kunitukania tena mwanangu. Kweli?
Sikia. Njaa nyeupe.
Siondoki. Mimi ni malaya. Kahaba, niite majina yote. Lakini umalaya nimeanzia kwako mpaka nikapata hichi kiumbe. Na sio kwa bahati mbaya. Haya ni makusudio yetu. Lamek, nikwambie mimi hapa siondoki.
Eh? Uondoke.
Siondoki Lamek.
Uondoke. Wewe. Usitaki kunichaua. Unataka kupita wapi? Wapi?
Kawapelekee panyarodi wewe. Kama ni date na panyarodi, kawapelekee panyarodi hicho kipanya chako hicho. Usitaki kuingia huko. Gusa huko ndani uone. Gusa unijue rangi yangu ya upande wa tatu. Gusa.
Basi
Gusa. Wewe, sitaki.
Lameki, basi mpenzi wangu, basi nionee basi huruma. Mimi nitamleaje mtoto?
Hivi unanijua unanisikia?
Lameki.
Yaani mimi hata najuta kudate na mwanamke vyembamba. Mimi sasa wewe toka nenda huko. Yaani hata najuta kutembea na wanawake wembamba. Mimi nishaambia kabisa hivi mwanamke vyembamba ni visumbufu, vinasumbua. Ona sasa umepewa mimba na bodaboda, unakuja kuleta mimba. Tena siku nije nikukute umekanyaga hapa. Haya mazingira yote haya yaone kama kituo cha polisi. Tena sio kituo cha polisi, ni kambi ya jeshi hapa. Pumbavu mmoja. Peleka kwa mamako hicho kitoto kama umekikataa.
Mama,
Mwanangu,
mimi Lameck sasa hivi simuelewi.
kwa nini mka mwanangu?
Mama, Lameck kabadilika sana. Na inaonekana kabisa Lameck ana mwanamke.
Hey,
Ndiyo mama.
umejuaje?
Mama, nimefumania message ya mwanamke. Na yule ni mwanamke wake kabisa.
Ngoja nikwambie mwanangu.
Ndiyo mama.
Simu ya mwanaume kwanza usiishike. Hususan kwenye mitandao mtu anaweza ka wrong number. Umenielewa? Simu ya mumeo ione kama kitunguu. Waweza kukikata ukalia mwenyewe. Umenielewa mwanangu?
Sawa.
Utasema ni Lameki, Lameki, kumbe ni mtu ame wrong number. Wewe unaumia roho. Unakuja kupata mapresha bure bila sababu yoyote.
Lakini mama, mimi nimemhoji maswali Lameck. Na alikuwa akijingatangata kuhusu mwanamke. Kwa hiyo inaonekana kabisa Lameck ana mwanamke mama, mimi nakwambia.
Usitake kujua ya waliolala umauti, utahuzunika mwenyewe binti yangu.
Sawa mama, lakini mimi mume wangu nampenda. Tena nampenda sana. Na isitoshe kama mume wangu nitashindaje mimi kushika simu yake?
Hapana. Kama hivyo umekuta mtu ame wrong number. Mimi siwezi kusadiki moja kwa moja kwamba Lameki ana mwanamke, sidhani. Ila kama utaweza kukaa vizuri mama, kukaa mbali na simu ya mumeo, maisha yenu yataendelea vizuri sana. Simu ni ibilisi sana.
Mama, mimi nilikuwa namuuliza maswali kuhusu huyo mwanamke. Alikuwa anajingatangata, ndio maana nakwambia mama ni dhahiri kabisa Lameck ana mwanamke mama. Mimi naomba tulifanyie kazi hili swala.
Sasa sikia nikwambie mka mwanangu, sijadharau maneno yako, ila tufanye subira, tufanye upelelezi. Mimi na wewe tukae kimya, tufanye upelelezi. Kama kweli ana mwanamke Lameki mwingine zaidi yako wewe, kipenzi changu wala roho yangu wewe. Mimi Lameki namjua vizuri, hanisumbui, na kama nitahakikisha amefanya hivyo hata nisumbua mama. Jibu tutalipata. Lameki nimemvalisha nepi mwenyewe, nimemweka tumboni mwenyewe, nimemvalisha nepi mwenyewe, nimemnawisha mwenyewe, nimemlisha mwenyewe, na hajasumbua hiki kichwa. Hiki ni kichwa, tutajua.
Sawa mamangu.
Umenielewa kabinti kangu?
Sawa mama.
Kwa kudeka wewe. Unajua mamko ananipenda, basi unadeka shoga yangu.
Wow.
Wewe tena.
Nuru. We Nuru.
Abe mama.
Mwanangu, bado umelala?
Hapana, nimeamka mama. Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Salama, umeamkaje mwenyewe?
Namshukuru Mungu. Sasa sikiliza mwanangu, kuna pesa iko pale mezani. Utaangalia ni jinsi gani ya kuibudget tupate kula.
Sawa, sawa mama.
Sawa? Haya, mimi naenda kibaruani.
Lakini mama, nisahau kukwambia. Hivi unajua kwa Sada amerudi toka jana?
Unasemaje?
Sada amerudi huko huko ndani na analia vibaya mno, nimeshindwa hata namsaidiaje.
Ina maana amerudi usiku.
Ndio.
Na wewe ukamfungulia mlango akaingia akalala.
Sasa mama, ningefanyaje mama? Usiku ule na mtoto na amekuja analia vibaya mno. Sina jinsi, ikabidi nimfungulie tu.
Ujue ndio unayefuga maradhi. Na ndio maana mdogo wako alipata mimba kwa kumfichia udhaifu wake. Nuru, wewe ni mkubwa mjinga wewe, usiojitambua. Kwani mwanangu unakuwa hopeless material wewe? Dada mkubwa kabisa unamsupport mdogo wako anapofanya upuuzi. We Sada. Sada, aya njoo. Wewe si nilikwambia uende kwa baba mtoto wako?
Ndio mama, amenifukuza.
Na wewe kwa kubali kabisa kufukuzwa. Umeshindwa kung'ang'ania wewe? Eh?
Mama, naomba unisamehe, ni bahati mbaya mama wangu.
Kwa nini umeshindwa kuwa king'ang'a? Ili uendelee pale ulelewe mtoto wako Sada. Unarudi hapa ndani mimi nitakusaidiaje wewe? Eh? Unajiona kwamba ni binti mpumbavu sana au hujijui? Sada mwanangu, ulibakwa? Si mlikuwa katika hali ya makubaliano nyinyi? Iweje leo wewe akufukuze ule mtoto peke yako? Sasa sikiliza Sada, sina muda wa kupoteza. Kachukue mwanao twende kwa Lameki.
Mama, muone huruma basi, mtoto amelala yule mama.
Kwa hiyo nikiendelea kumwonea huruma huyu, unataka kesho na kesho kutwa tena mtoto kakua akalete mwingine na mwingine na mwingine. Mimi hapa namsaidia huyu ili aweze kulea mtoto na baba, sio alee mtoto peke yake. Aya, kafuate mwanao.
Tafadhali mama.
Nimesema akabebe mtoto wake twende kwa Lameki.
Lakini mama, sijatamka mwanangu.
Hata kama amelala anaenda kwa babake, kamfuate mwanao pale kitandani, mchukue tuondoke.
Sawa mama. Kama baba mwenyewe amemkataa mama, afanyaje sasa? Kila akienda anamfukuza mama.
Ndio nampeleka mimi sasa. Kamchukue mwanao sasa, usipoteze muda, naenda kibaruani. Twende nikupeleke mimi nirudi niende kibaruani. Sada, unataka mimi nifanye nini? Lakini we mtoto Mungu wangu, fanya haraka Sada. Aya, tangulia njia, tangulia njia, pumbavu wewe. Kwani ulikuwa usingizini wewe? Nenda kwa nini? Nyosha njia Sada, nyosha njia, usitaki nikakupiga hapa njiani. We haya haya, kwenda wewe, usinichanganye ubongo. Njia hii huko, njia hii huko, tembea, changamsha miguu, sitaki ujinga. Sada, sina muda kupoteza mimi. We haya, hebu tembea bwana. Unamwona alivyokuwa na kiburi? Sada, ulikuwa kipofu wewe? Katika pitapita zako zote ukaona pale ndo mahali sahihi. Haya, pandisha ngazi. Nini? Sada, usinipotezee muda. Nimesha kulea na mimba.
Mtoto kazaliwa, bado unahitaji kunipa majukumu wewe? Huna huruma? Babake yule pale. Naomba pandisha ngazi. Pandisha ngazi.
Mama, lakini
Pandisha ngazi. Hivi unanielewa wewe? Pandisha ngazi. Pandisha ngazi. Wewe unaenda kumtia binti wa watu mimba, halafu unamtelekeza. Mimi ndo mbebe hayo majukumu? Siwezi kufanya biashara hiyo. Ujinga mlifanya nyinyi wenyewe na majukumu yenu mtayabeba nyinyi wenyewe. Kule. Nimesema kule Sada. Na wewe. Wewe ninahisi wewe ni fisadi. Kwa sababu mwanaume anayejali hawezi kutelekeza familia yake. Mwanaume anayejali hawezi kutupa mtoto wake. Na ufisadi wako huo utajua mwenyewe utampeleka wapi. Wewe.
Lamek, unaona mpaka mama kaamua kunileta kwako.
Nisikilize, sitaki kuzungumza kitu chochote. Nimesikiliza tantalila za mama yako hapa. Yaani mama yako anaonekana wewe umekopi kwa mama yako kabisa. Hii jeuri yote imetoka kwa mama yako. Ndio maana mnakuja kuja na kipanya chenu hapa muda wote. Nishakwambia hivi, hii panya sio yangu. Hii panya sio yangu. Niongee vipi unielewe kwamba kipanya mimi sio changu? Eh? Nishakwambia mimba sio yangu. Umekuja umetoa kapanya kenyewe bado nimekataa. Panya sio yangu. Tena bado sasa hivi unakuja na mama yako hapa nyumbani, si ndio maana yake? Sasa sikiliza, sitaki nikuone hapa. Nadhani ushaisikiaga watu wanakufaga. Kinatenganishwa kichwa cha mtoto na kiwiliwili chake. Mama na wewe na kutenganisha kichwa na kiwiliwili chake. Lameki nini? Huo ndio ukweli nakwambia. Endelea kuzurura zurura kwenye hii nyumba kama alijenga baba yako hapa, ndio utajua sasa ukatili wangu mimi uko wapi. Sitaki ukanyage hapa. Natoka. Nikirudi sitaki kuona kunguru yoyote yupo hapa. Sisi tunaelewana? Unanisikia? Eh?
Sasa Lamek, mimi naenda wapi babangu?
Naenda mbinguni, naenda mbinguni, njia ya mbinguni si nyeupe, si unaiona? Paa, paa kama Yesu alivyopaa. Sio kuja kunichanganya kichwa changu kila siku hapa. Tena kirudi nisikute panya yoyote hapa inatawala. Sitaki panya wala mama panya. Si unanielewa vizuri? Nikija nataka nikute nyumba yangu nyeupe. Sitaki, bora nzi wacheze hapa kuliko wewe na panya wako huyu. Sitaki nikukute hapa. Sitaki kurudia rudia maneno. Sawa? Nije sasa wewe tia kiburi kama mama yako. Sababu unaona kiburi umeshakopi kwa mama yako. Nije nikukute sasa bado upo hapa. Ndio utanijua sasa mimi ni nani. Utanijua vizuri. Nikukute hapa.
Lamek, naenda wapi baba?
Nimekwambia nenda mbinguni, sitaki nikukute hapa, toka. Yaani ninavyozungumza hivi na wewe changanya mbaliga zako kwenu na panya yako hiyo. Unajua vipanya panya sio vielewa mimi hapo unasema damu yangu, damu yangu, damu yangu naijua wewe.
Basi.
Wewe, kumbe bado upo. Toka na panya yako hapa. Nisaidie kujenga na panya.
Sio kama nakutupa kwa kupenda babangu, lakini sijui nani ni mlaumu. Sijui ni mlaumu babako ama mimi nilokuleta duniani. Basi unajua mimi nakupenda baba, basi. Maisha ni magumu kwangu babangu. Sina cha kukulisha mimi. Sina mahitaji yoyote yale mimi. Nafanya hivi mwanangu, sina jinsi wala sina namna yoyote ile. Sijui nitakupeleka wapi mwanangu. Naomba unisamehe babangu.
Wewe mwanamke, wewe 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 wewe. Wewe, njoo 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 njoo.